Nifanyia kazi zangu wewe mpaka mimi mwenyewe nafanya kufurahi. Sasa safari hii nimekuja na kubwa zaidi kuliko lile ambalo yale niliyokuja nayo. Safari hii mimi kilichonileta kikubwa mno Bikauye, yani baba yangu mdogo yule. Yani yeye kawa kikwazo kwenye mambo yangu. Yani anavyovitaka yeye, mimi sikubaliani navyo. Yeye anavyotaka yeye ni vitu viwili tofauti. Sasa nimekuja mimi safari hii kuja kumtoa yeye, nataka yeye tumuue.
Sikiza nikwambie Mwene, nimeshakufanyia kazi nyingi. Ya kwanza M2, ya pili Niva, tena Mkojani.
Tumtoe kabisa duniani. Yaani nimetokea kumchukia yule mpaka nikimwona hivi mbele yangu si namuona kama kitu gani. Yaani nakuomba Bikauye nisaidie, mimi nakuaminia kwenye masuala ya hayo ya kunitoa mtu duniani tu, mimi nakuaminia sana. Hata sasa hivi kibidi.
Mimi najiamini na kazi yangu, siwezi kukosea hata mara moja. Ila hii kazi yako ya safari ni kubwa mno, kwa hiyo nataka unipe ujira mkubwa. Tumeelewana?
Wewe swala la ujira wala usiwe na wasiwasi nao. Mimi nishai kukupa vitu tofauti. Yaani mimi wewe ninachotaka wewe ukinitoa huyu duniani, ninachotaka mimi, nataka mimi nikupe shamba lile kubwa kuliko mashamba yote. Nikupe na nyumba moja. Yaani mimi hiyo ndo asante yangu na shukrani yangu akishatoka duniani ba mdogo Mkojani. Ndio ninavyotaka mimi.
Hapo afadhali afadhali. Hapo hapo kidogo kama umenivuta vuta hivi. Mwene, najua unanitambua vizuri sana. Ole wako uje kunidanganya kwa hili nitakachokufanya. Hutoamini, akilini mwako haitakuingia hata mara moja. Yaani yule mtoto mdogo Mkojani sawa na nyoya lile la kuku lile laini laini lile, ukilifanya linapeperuka jua hata linaenda kutua wapi. Ndivyo alivyo. Yaani ninapomwangalia hata uzito hana. Wewe unatakaje? Unataka sasa hivi ukinyanyua mguu ukitoka hapa ukifika nje hapa usikie kimeuma?
Kimeumana sasa mimi hivyo ninavyotaka mimi. Napotoka hapa, kwanza nipitie kabisa dukani nikanunue sanda. Nichukue sanda nilipie kila kitu. Nitoke hapo niende kwenye ubao nilipie. Niwafuatilie watu wa maturubai nikalipie kabisa kila kitu. Ili nikifika tu nyumbani jamani, na waagiza watu nende mkachukue sehemu fulani sehemu fulani vitu hivyo leteni hapa.
Nilivyokuambia kwamba yani ni hivyo, mtu ambaye sasa hivi amelizuia ili zoezi haliendi vile ninavyotaka ni Mweni. Kwa nikasema wewe ni jembe langu. Mweni namtaka atoweke duniani, aondoke katika dunia hii. Si unanielewa?
Mimi nadhani mpaka umenifuata umeniamini. Tatizo sio Mwene kufa. Tatizo lako ni moja tu we bwana, mimi sikuamini. Kuhusu malipo yangu.
Malipo fanya kazi. Nione mtu amekufa, mtu pale atakapokufa ni kisu kimoja.
Ah, kiswe.
Kisu kimoja, yani muda huo huo tunakupa hela yako papo kwa papo. Hili ni jambo la mali, lazima tulifanye kwa haraka, mambo yatafika mbali haya.
Wewe.
Mimi ndio mimi.
Wewe
Fanya hivyo basi, jambo liishe leo.
unaongea na professional.
Sawa. Ai, alafu dada jambazi,
Mimi sio dada jambazi wewe.
atufanye kaka, tufanye kaka na kadhalika, tukuwekee na kadhalika, vyovyote utakavyotaka baridi. Sikia bwana, jambo hili ni jambo la kuhatarisha maisha yetu. Hakikisha unapofanya mauaji upoteze na ushahidi, tusije kuja kutafutana mahakamani. Mie siji na kuruka.
Mpaka unanifuata mimi nadhani unaniamini. I'm a professional.
Nakwambia mapema nitakuja kuitwa mahakamani, nitakwambia niko kwetu Tanga, nimejificha. Maisha yanabadilika kweli yani. Majambazi wa sasa hivi tofauti na wa zamani. Zamani tulikuwa tukiangalia mapicha ya kina Musa Banzi, unakuta jambazi ana bonge la koti, ana miwani, ana rasta, bonge la pikipiki. Lakini sasa hivi wadada warembo kabisa ndio majambazi. Cheki mtoto alivyotulia. Yaani uji umetua katika mfuko wa rambo, alafu unakukuruka kukuruka, uji umekuwa kama maini au tulisi mmoja. Jambazi kama yule akinifuata burani uwe.
Kinywa maji kifo chako, ukila ugali ndo watu zako, ukila chakula chako chako, ukila majani kwako, hata mboga itakuua, hata mate itakuua, hata usingizi utakuua. Sio kwa sekunde, sio kwa dakika, sio kwa masaa, sio kwa mwaka, sio kwa tarehe, sio kwa saa.